Huyu jamaa alikuwa na mdogo wake na hapa alikuwa akichimba kutafuta dhahabu. Mdogo mtu alihisi kitu, alipogeuka nyuma aliiona dhahabu kubwa. Haikupita muda, ile dhahabu ikarudi ardhini. Akaona hata ngoja nimwambie kaka yangu. Akamwambia kaka, angalia kule. Kaka akiangalia haoni kitu, anaona eneo jeupe. Akamwambia kuna nini? Akasema kuna dhahabu kubwa pale, twende tukachimbe. Jamaa akasema dhahabu? Haya basi twende, kama kuna dhahabu twende. Walipofika hapa kuna shimo. Mtoto akasema kaka, tunapitaje hapa? Kaka akasema we, mbele si kuna dhahabu, we njoo nikubebe, tunapita hapa.
Vanillah wa Boko.
Kaka, sehemu yenyewe ndo hii hapa. Unamaanisha ni hapa? Mbona sioni kiashiria chochote? Mtoto akasema ni hapa, we chimba. Basi jamaa akawa anachimba pale, jembe la kwanza, la pili mpaka la tatu. Hakuamini macho yake, akaiona dhahabu kubwa katikati ya udongo. Kwanza akamwangalia mdogo wake, mdogo wake akamwambia umeona? Kwa furaha wote walitabasamu. Jamaa fasta fasta akainama kwa ajili ya kuanza kuichota. Dhahabu ilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba akienda kuuza maisha yao yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Alichukua kitambaa kama chombo tayari kuanza kuipakia ile dhahabu. Ghafla mtoto alisikia sauti kali sana ya kutisha. Alipogeuka alishangaa kumuona mbwa mkali wa kijani. Ikabidi amsanue kaka yake, akamwambia kaka, kaka, kuna mbwa ajabu kule anakuja. Kaka bila kuchelewa akasema hii, twende na dhahabu hizi hizi ndogo. Walifika hapa akajibanza. Mtoto kwa ujasiri akawa anachungulia kuangalia mbele. Mbwa hiyo ya kijani bado inanusa, inaona mbona kama wapo huku, ngoja nielekee kule. Mtoto akasema kaka, mbwa ajabu kaondoka, lakini fanya kitu tumuue ili tuweze kupata dhahabu yote ile. Akiendelea kuwepo atatusumbua. Kaka akasema unachokisema ni kweli mdogo wangu, sasa nakufungia hii dhahabu, kimbia kule mbele, mimi ni mdhibiti kwa huku nyuma. Mtoto akasema sawa kaka, nakuaminia. Jamaa alikuja mpaka huku aliko yule mbwa, lengo ni kumtengenezea mtego. Akawa anamuita, we mbwa wa kijani, niko huku, njoo njoo kama unaweza, njoo. Jamaa alifika mpaka mwisho, akaona hapa hapa ndo pa kumtega huyu mbwa. Mbwa nalo limechachamaa, linajiandaa kwa kurudi nyuma ili liweze kumvamia. Jamaa akawa anarudi nyuma taratibu, akiangalia chini, chini ni mbali sana. Alichokifanya ni kushuka chini chapu, akajibanza. Yule mbwa alivyokuja akapitiliza, na habari yake ikawa imeishia hapo. Mtoto anakuja spidi kumwangalia kaka yake kama yuko salama. Bila kuchelewa alimsaidia kumvuta kumtoa pale alipo. Kaka aliinuka na kwa furaha alimkumbatia mdogo wake. Niandikie kwenye comment umejifunza nini kupitia hii video, na je, nani kapambana sana kati ya kaka na mdogo mtu?
Vanillah wa Boko.
Vanilla.